Nyota wa muziki huu wa Bongo Flava Mbosso Khan kutoka sio kutoka, kumradhi. Unajua nimezoea kusema kutoka Wasafi, ila right now ameshajitoa Wasafi, so sitakiwi kusema kutoka Wasafi. Inabidi tu niseme nyota wa muziki huu wa Bongo Flava Mbosso. Kuna namna ameandika ujumbe ambao umegusa mioyo ya watu wengi sana, na watu wengi wamehisi pengine alikuwa anastahili nafasi ya kuwa miongoni mwa wale performers katika sherehe za utolewaji wa tuzo za Trace siku ya jana zilizofanyika pale The Mora visiwani Zanzibar. Na Mbosso ameposti video makusudi. Mimi nimemuelewa vizuri. Kuna ujumbe anautuma hapa kwamba ye kwenye upande wa kuimba live hashikiki. Kwa hiyo ameposti hiyo video akiwa anaimba live. As you know, siku chache nyuma alifanya show pale Moshi Golf Club. Ilikuwa ni kwenye ile tunaita Kingdom Experience, na aliua sana, aliimba live nyimbo zake mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo alitoa somo la live performance namna ambavyo inatakiwa kuwa, na somo hilo inaonekana mwanafunzi mwenzake au ni mwanafunzi wake nani anaitwa Marioo aliingia chaka kwenye somo la kuimba live wakati wasanii hao wanafundishwa, pengine yeye hakujifunza vizuri vilivyo, au pengine ni talanta ambayo Mwenyezi Mungu hajambariki. Kiukweli siku ya jana Marioo ameharibu kweli kweli. Hivi unajua maana ya kuharibu? Kwa wale watu ambao wamebahatika kutazama ile live performance ya Marioo, nadhani watakuwa mashahidi wa hilo. Takuwekea hapa umtazame. So Mbosso ameposti video akiwa anaimba live wimbo wake, sio wa kwake kumradhi, ni wimbo ambao ameshirikiana na D-Voice, ule wa Tunapendana, live kabisa. Ni mbaya sana huyu mtoto. Alikuwa anaimba live, alafu kwenye ujumbe wake ameandika ujumbe mmoja wenye maneno mazito kweli kweli na mrefu, lakini kuna sehemu anasema kwamba D-Voice asitegemee tuzo kwenye wimbo kwa sababu yeye ana nuksi ya tuzo, ana nuksi za tuzo. Kwa hiyo kuna namna anatuma ujumbe hapa. Kwa nini haiposti leo baada ya Marioo kushindwa kufanya live performance siku ya jana? Hebu kabla sijaongea mengine, naomba umsikilize hapa namna ambavyo Mbosso Khan anaimba live wimbo wao wa Tunapendana, alafu nitakuletea na Marioo namna ambavyo alichemka siku ya jana. Then nitakusomea kile ambacho Mbosso Khan amekiandika leo.
Iwe kwenye furaha nyakati ngumu, penzi ni maradhi nishikwe pumu. Usinifiche hadharani baby ni chumu, mengine tuyafanye tukiwa rumu, haki ya Mungu wala ukinidhulumu. Oh wewe, sitaki nikukwaze, tukawapa maneno wengine wanangoja tu. Oh wewe, penzi kwenye kibaba, mambo ya kinikaba, leo tule mtori, kesho penzi ni hadithi za siku nunu, iwe kwenye furaha nyakati ngumu, penzi ni maradhi nishikwe pumu, nimekupenda wewe, usinifiche hadharani baby ni chumu, mengine tuyafanye tukiwa rumu, haki ya Mungu walai, haki ya Mungu walai ukinidhurumu, haki ya Mungu walai ukinichiti, wallahi wa billahi ukinichiti. Bombo club tunaimba wote Moshi, kumbe mnaijua. Oh wewe, sitaki nikukwaze, tukawapa maneno wengine wanangoja si. Oh wewe, penzi kwenye kibaba, mambo ya kinikaba, leo tule mlenda, kesho basi niambie niwaambie, bila mimi hauwezi.
Antekesha. Tulikutana naye mimi 10 na kibaridi cha asubuhi, kijua fulani zote 2015 nikamcha, hey, nikamuomba kaniomba moyoni mwa, nikamuomba kaniomba Mikocheni kozangu bichi nalo upepo wa bahari, anayumba yumba kitondo za kishenzi. Oh, Mikocheni nani zombi, habari gani? Mbona uko lonely? Jina ni gani? Akasemiaje? Kambambia kwangu ni kwake, ni aje, nataka moyo wangu we watangoja sachana, mina yeye tumeshaivana na ichapo siku na yani namaanisha kwamba what yeah, sami tuna yeye nishawana nishawana na yeye sami tuna tushawana tushawana.
Nadhani umesikiliza vizuri. So Mbosso ni mbaya sana kwenye upande wa kuimba live. Hivyo ndio Mbosso aliimba live siku chache nyuma kwenye ile show aliyoifanya kule Moshi Golf Club. Then kwenye live performance ya jana ambayo Marioo amempa, ndio hivyo tena akachemka, sauti sijui ilikuwa inatokaje. Yaani alishindwa kabisa, unajua maana ya kuchemka. So Mbosso kuiposti video leo inamaanisha kuna ujumbe anautuma kwamba yeye ni mbaya kwenye live. As you know, ni mpinzani, sio mpinzani, ni mshindani wa Marioo. Kuna wakati walikuwa na bifu kabisa. Kwa hiyo mimi nimeelewa maana ya Mbosso. Then akaandika ujumbe huu kwamba hii ni best collaboration of the year. Ni wimbo pekee wa kushirikiana ambao ulikaa namba 1 on YouTube trending kwa zaidi ya wiki 2 na siku 5 kuelekea siku 3 mfululizo. Na ukiwa nambari 1 on trending ulishushwa na kupotea kabisa YouTube kwa zaidi ya miezi 2.5. Nasikitika kuona ulipoteza namba nyingi sana na pengine kwa sasa ungekuwa na namba kubwa za juu zaidi. Lakini changamoto hiyo haikutosha kutofanya wimbo huo kuwa mkubwa zaidi. Nina kila sababu ya kukuandaa kiakili ndugu yangu D-Voice. Najua una imani kubwa kuwa huenda mwaka huu ukaambulia chochote kwenye tuzo za Tanzania. Hilo usiliweke kichwani kabisa, na ikibidi liondoe, kwa sababu ndani ya wimbo yupo Mbosso, kijana mwenye nuksi na mambo ya tuzo. Umemwelewa? Kijana mwenye nuksi na mambo ya tuzo. Kwa hiyo kuna dongo hapa ametuma mahali kwamba kwa uimbaji wa Marioo ameenda kwenye mambo ya tuzo ya Trace, sio tu kuwa nominated, yani kwenda kwenye mambo ya tuzo ya Trace alafu akaharibu. Lakini yeye anavyoimba hivi vizuri live ameshindwa hata kupata nafasi ya kutumbuiza. Kwa hiyo kuna dongo anatuma mahali. Alafu akaandika kwamba endelea kufanya kazi kwa bidii na nakutakia kila lenye heri kwenye safari yako ya mziki homeboy. Hivi umeelewa hiyo point? Mwenye nuksi na mambo ya tuzo, kwamba yeye ana nuksi na mambo ya tuzo. That's why siku ya jana kule The Mora hakuwa miongoni mwa performance katika tuzo za Trace Awards, walimbagua na wakamwacha kabisa. So kuna ujumbe anautuma hapa, umemwelewa vizuri? Ni mara baada ya Marioo kuharibu kabisa kwenye kuimba live, na ni kweli aliharibu, yani alizingua kabisa, mimi mpaka naona aibu. Alizingua kabisa kuimba live kwenye performance yake ya jana kule visiwani Zanzibar.
Wewe sitaki nikukwaze, tukawapa maneno wengine wanangoja tu. Oh, wewe penzi kwenye kibaba, mambo ya kinikaba, leo tule mtori, kesho wakipenzi ni hadithi za siku nunu, iwe kwenye furaha nyakati ngumu, penzi ni maradhi nishikwe pumu, nimekupenda wewe, usinifiche hadharani baby ni chumu, mengine tuyafanye tukiwa rumu, haki ya Mungu anayo, haki ya Mungu anayo kinidhurumu, haki ya Mungu anayo kinichiti, wallahi wa bilahi ukinichiti, bombo club tunaimba wote Moshi, kumbe mnaijua. Oh, wewe sitaki nikukwaze, tukawapa maneno wengine wanangoja si. Oh, wewe penzi kwenye kibaba, mambo ya kinikaba, leo tule mlenda, kesho basi niambie niwaambie, Siwezi.